Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta huyu mpendwa mikononi mwako. Mungu ishie milele Bwana. Wewe uko na makusudi katika maisha yake mpendwa huyu Jehova Nisi. Bwana, tazama amekuja katika nyumba ya mtumishi wako. Jambo lolote ambalo Bwana anataka umfanyie Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, ukaweze kumtendea, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Karibu sana. You can have a seat.
Asante sana Pastor.
Yes.
Hello guys, welcome back to my YouTube channel. This is Lawrence. The way mnaniona hapa, even though mahali niko kuna kelele kelele mingi za ploti. Okay, venye mliniambia sasa, mliniambia nitafute pastor at least nipate deliverance, na ndo hii leo nimejaribu juu chini, bora tu nipate pastor. So for that matter, karibu niko kwa nyumba, niko kwa mlango ya pastor. Ikifika mtaona ni nini tutakuwa tukisema. Hello, Rodi. Hello, Pastor.
Yes. Hello.
Nimeingia.
Nataka tuamini tuombe. Shika mkono yangu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naleta huyu mpendwa mikononi mwako. Mungu ishie milele Bwana. Wewe uko na makusudi katika maisha yake mpendwa huyu Jehova Nisi. Bwana, tazama amekuja katika nyumba ya mtumishi wako. Jambo lolote ambalo Bwana anataka umfanyie Bwana, wewe ni Mungu mwaminifu, ukaweze kumtendea, maana hakuna mwingine aliye kama wewe. Pokea sifa na utukufu, maana unastahili. Katika jina la Yesu nimeomba hata na kuamini.
Amen.
Amen. Karibu sana. You can have a seat.
Asante sana Pastor.
Yes.
So, Pastor, mi mwenyewe najiita Lawrence.
Yes. Yeah.
Kwa hivyo sana sana nimejulikana Lawi. In short, Lawi.
Lawi. Yeah, brother Lawi. Welcome, welcome.
Brother Lawi, yeah.
Karibu sana, jisikie nyumbani.
Asante sana.
Yes.
So, Pastor, kuna kitu ishakuwa kutusumbua, maybe nitakuuliza tu mambo chache tu venye unaendelea, na nisipokuuliza hata hizo, sahii niko na shida ingine hapa ambayo imenileta hapa.
Yeah. Kwanza brother Lawi, sijajua mwenye amekudirect kwangu.
Okay.
Naweza kuwa.
Okay, I consulted a friend of mine.
Yeah.
One of my friend ambaye anajiita Rama.
Yeah. Rama namjua sana.
Yeah.
Nilikuwa naye hata juzi tukaomba na yeye.
So Together nilijaribu kuuliza hata wengine ili nijue if for real ni pastor wa ukweli ama nimedanganywa, ili tu nijue ukweli yuko wapi, cause tushajaribu huku na huko, lakini imekataa.
Mungu akamtendea. Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo ikikataa, lazima uangalie mahali pengine tena.
Kama umeingia hapa ndugu, kuwa na tumaini ya kwamba kuna Mungu mbinguni ambaye huwa anajibu maombi. Nataka nikuhakikishia kwamba ukiileta kwa Mungu, kuna watu wengi sana ambao nimesaidia, nimesimama nao kwa maombi na Mungu akasuluhisha matatizo yao. Kwa hivyo usiwe na hofu yoyote. Na Bible inasema kwamba hakuna jaribu ambalo linaweza likamshinda Mungu. Kwa hiyo ukimwamini Mungu, mambo yote kwake yanawezekana. All things are possible with God.
Amen.
So kitu ambacho napaswa kuwa nacho ndugu yangu ni Brother Lawrence, nilikuwa nakwambia kwamba kitu ambacho unahitaji ni imani, having faith in your heart. No mountain that is too great before the Lord. Milima yote Mungu huwa anaiyeyusha. Kwa hivyo shida yote ambayo unaona uko nayo, matatizo, tatizo la maisha, Mungu wetu ako na uwezo wa kulimaliza hilo tatizo. Bora tu kuwa na imani katika moyo wako, mambo yote yatakuwa sawa. So sijui ni jambo gani ambalo limekuleta hapa.
Okay, Pastor. Ni mambo mengi ambayo zinaweza nileta kwa pastor.
Yeah.
Kwanza shida tushakuwa nayo.
Yeah.
Tangu mwanzo sijaiona uzuri kwa ile familia yetu. Tuko na vita kubwa sana huku na kule. Tukitokea hii inakuja huku. Tukitokea hii inakuja. Saa hii vita yenye tuko nayo ni ngumu sana. Sana sana sio mimi. Lakini ningetaka tu usikize cause iko kwa bro wangu na kitu yenye iko kwa bro wako na iko kwa familia yetu inaweza kuku affect.
Kweli.
Na kama bado haija ku affect, unaweza tafuta mbinu ya Kusaidia hao wenzako ambao wanapitia kwa hizo mashida, naona kitu kama hiyo.
Kweli. Kweli, kweli.
So hiyo ndo maana niliona tu ni vyema nikitafuta pasta na nisiwe nimenyamazia shida.
Ni kweli.
Nikinyamazia shida zita combine na zitakuwa mingi za kutushinda.
Yeah.
Hata kama sasa tunatafuta watu wa Mungu, hakuna venye tutapata usaidizi.
Kweli.
Na usaidizi nyinyi ndo kama paipu wa Mungu. Yeah. So hiyo ndo maana nimekuja kwako. Yeah, more than that, shida tunayo ni pastor.
Yeah. Yeah.
Hata wakati huu nikiwa naongea
Yeah.
na feel tu cause sahi at least naweza sema maybe bro wangu anaweza nini, lakini hao watu bado wako. Unapata kwa nyumba ya bro wangu haezi kaa kwa nyumba yake. Unaona kitu kama hiyo, bro wangu haezi lala kwa nyumba yake, hata kama anaweza lala, lakini halali na amani. Bro wangu haezi lala kwa nyumba yake cause mwanaume ambaye hatujui alikuja akamuliki nyumba, yeye ndo anajifanya kama mwenye nyumba. Hata bibi ya bro wangu sahii mashetani wanaenda na tu hivi na hivi.
Oh, my spirit.
Yes, tangu aanze kuwa mjamzito ashakuwa akienda tu hivi hivi na hivi. So hata mimi mwenyewe maybe mafans mshakuwa mkinikosa ndani, lakini hizi ndo shughuli ambao huwa nikiwa nikifanya. Ndio maana nilifanya juu chini, at least niongee, nitafute venye naweza pata. By the way, nishakuwa nikitafuta pastor, mapasta, cause hata transport watu wengi washakuwa wakiniambia mbona siendi kwa Pastor Ezekiel mara nini, lakini ni pesa ndo imenikataza ili nisifike huko Mombasa.
Usiogope ndugu. Unajua kitu inafanyanga mtu brother, wakati ako na shida, shetani huwa anafunganga mtu macho asione mahali anaweza pata msaada wake.
Yes. Yes.
Unakuta mtu ambaye amepigwa na shida mara mingi anakuwa amechanganyikiwa. Hata ukimwambia aende atafute msaada kwa Mungu, anaona ni kama Mungu hana msaada wake. Lakini mimi nataka nikupatie moyo, nikupatie courage. Nikwambia kwamba kitu ya kwanza kuwa na strength, kuwa courageous. Kuwa courageous katika hiyo hali, maana Mungu ako pamoja na wewe. Na kwa sababu umeshafika hapa, Mungu haezi akakubali shetani akatoa maisha yako ama akatoa maisha ya familia yenu. So tunapozidi kushare pamoja, ningependa tu uondoe uoga wowote, maana uoga ni mlango ambao unafungulia shetani kuja kuoppress maisha yako zaidi. Anapoona ukiwa na shaka mingi na uoga mingi, anapata nguvu ya kuoppress sana maisha yako. So ningependa kukuambia kwamba uondoe uoga sasa, kwa sababu sasa uko katika mikononi mwa Mungu. Mpendwa, ondoa uoga wote Lawrence, kuwa sasa strong, maana uko katika mikono ya Mungu. Bible inatuambia be strong in the mighty of his power. So unapoendelea kunieleza mpendwa, ondoa uoga wote, kwa sababu all things are sorted on the cross. Mambo yote Yesu alimaliza msalabani. Sasa tuko na nguvu, kama ni kuharibu mapepo, kumaliza nguvu zote za mapepo. Mungu ametupatia uwezo na mamlaka. So you can continue mahali ambapo umefikia. Na kabla hujaendelea, swali ambalo ningependa kuuliza kwamba haya mambo ya maspirit kuja kutembelea katika nyumba ya ndugu yako ama familia yenu ilianza lini ama ilianza kwa muda gani? Kwa sababu shetani lazima afunguliwe mlango ndiye aingie mahali. Ilianza kwa njia ya namna gani ndio ikaingia kuanza kuoppress?
Okay, Pastor.
Labda kuna mtu ambaye unajua familia ambaye alienda kwa mganga, ama kuna kitu ambacho mtu ambaye familia alifanya kitu mbaya na ikafungulia mapepo hiyo mlango ya kuingia kuanza kuoppress familia yenu. Ni mzuri tujue kiini ili ya kwamba tujue tunaanzia wapi kung'oa hiyo kitu na kuimaliza kabisa katika jina la Yesu Kristo.
Pastor, kwa kwanza mi wakati hata nilikuwa nakuja hapa, unajua karibu nigongwe na gari.
Yes. Yeah.
Ndo maana naweza ongea hapa na uoga.
Shetani hakutaka ufike hapa, lakini Mungu ni mwaminifu, umeshafika.
Imagine. So hii kitu ilianzia, hii vita ishakuwa imeprolong. Cause utapata there was a time nitakuanzia tu huko, cause mtu ambaye anataka usaidizi lazima ajieleze vizuri.
Yeah. Kweli kweli.
Cause wakati nilianza nini hizi vitu zilianzisha, nilianza tu na mimi tukiwa tunaongeaongea, tukaanza maombi cause by then vitu hazikuwa zinaenda sawa hivyo. Tukaanza maombi, tulikaa mahali tukiwa tuna discuss tu na bro wangu vizuri.
Tukaanza tu kupiga tu, tukaona tu maombi ndo silaha sasa.
Ya, maombi ndio silaha.
Tukaanza kuomba. Now the moment tulikuwa tunaomba, yani something came from nowhere and venye ilifika ikadistort everything.
Yeah.
Hadi sasa unapata kuwa nataka kufikia kwa bro wangu na ni kama ni cause mimi naye bro wangu alinielezea tu baadaye kama nishakuwa normal cause I was unconscious, something like that. Sa akishajieleza ndo nikajua kuwa hii kitu ndo ilikuwa inaendelea. Nililia, lakini baadaye mambo zikakuwa tu vizuri tena. Baadaye nikavamiwa tena, vitu zikakuwa hapo tena. Hii ya mwisho unapata kuwa vitu kama Queen Mother wameingia kwa nyumba ya bro wangu mara au nini, unapata the two nini the two the black man, men in black mara au nini, vitu vingi. So hizi mali sasa zinatokea, unapata Diana, the one in, two men in black, vitu vingi. Ukienda kwa huyo bro wangu ni Riaga ako hapa. Ukienda kwa nini, ukienda kwa rafiki yake tena mwingine ambaye tena ni rafiki ya familia yetu, The Raf,
Bado zinawatembelea.
unapata kuwa walipotea na mtoto wake, lakini Mungu alifanya matendo, mtoto akarudi, mtoto akarudi akiwa hai. Ukienda tena kwa Bosco unapata tu tena the same same thing. Sasa hapa unapata tuko na fake Bosco, tuko na ile Bosco mwenye unajua.
Eh.
So tuko na fake Bosco, tuko yani shetani inaenda tu hivi, ni kama kuna venye anakuja na pepo zingine, nguvu zingine, alafu ni kama anakuja na things like image. Sasa anakuja in another way. Sasa unaona huyu ni maybe ni Bosco, huyu maybe ni huyu maybe ni Raf, huyu maybe ni Riaga, lakini sio Riaga in real sense.
Kumbe sio yeye.
Unapata hizi ni mashetani tu ndo wanakuja. Baadaye unapata kuwa nguvu zingine zinakuja kama maybe unapata kwa wanakuja na mavitendo, unapata kwa Bosco mara o Raf amebadilishwa akakuwa kama nini stone, vitu kama hizo,
Yaani inafanyika life life kama vile unasikianga majini Mombasa ikifanya kazi huko.
vitu kama hizo of which hadi nashindwa.
Sasa mwangaza wa Mungu umeshamulika katika nyumba yenu. Nuru ya Mungu imeshamulika katika nyumba yenu. Katika kitabu cha Isaya 57, Isaya 57 verse number 17, Bible inasema ya kwamba no weapon formed against us shall prosper. Hakuna silaha ambayo imetengenezwa kinyume nasi itakayofaulu. Mapepo ni silaha, majini ni silaha, yaani kila aina ya mashetani ni silaha ambayo inakuanga imemulikwa kwa maisha ya mwanadamu. Lakini ukikuja kwa Yesu Kristo, anakuhakikishia kwamba hiyo silaha yote ambayo shetani ameitengeneza kukupiga wewe ama kupiga familia yenu, hakuna silaha yoyote ambayo itaweza kufaulu kuwaangusha nyinyi. So I want to encourage you that you must be strong, kwa sababu wewe ndiye ambaye umekuja kutafuta Mungu. Wewe ndio sasa Mungu atatumia kuleta deliverance kwa familia yenu. You are now your family deliverer. Na ni vibaya sana deliverer kama bado amefungwa makamba katika mikono yake, si ni kweli? Huwezi tuma kwenda kufungua watu katika gereza na ilhali wewe mwenyewe bado kuwe na pingo katika mikono yako. Lazima wewe mwenyewe ukuwe free man ili uende ufungue wale ambao wamefungwa. So we will start with you. Tutaanza na wewe ili ya kwamba tuku set free, na nataka nikuambie hivi ya kwamba sometimes mambo ya Mungu inahitaji mtu wa unajua persistence, yaani kusisitiza, kufanya mambo ukiweka uzito kila mara kila mara kila mara. Vile daktari, ukienda kwa daktari ukiwa na ugonjwa fulani, anaweza kuambia utakuwa unakuja hapa kila Wednesday kufanyiwa check up, tukikudunga sindano tukijua unaendelea namna gani. Sasa problem yenu inahitaji follow up kila mara kila mara. Hata ukiona ya kwamba unaendelea ku recover, tufanye follow up, huo tuwe unatafuta kila mara mpaka hiyo shida yako ianze kuevaporate. Unanipata vizuri, Brother Lawrence?
Nakusikiza.
Sio ya kwamba vile umekuja leo ati nakuombea mara moja alafu uende hiyo mapepo iende, maana ni kitu ambacho kimechukua, yani kimeingia sana. Sasa kinahitaji consistent katika maombi na bombardment mpaka siku ambayo hiyo mapepo itainua mikono na ipotee. Sasa ipotelee. Nikwambia hiyo ni weapon ya devil, na hakuna silaha yoyote ambayo imeumbwa kinyume nasi itakayofaulu. So ninakupatia counsel siku ya leo ya kwamba tutaomba na wewe, lakini utakuwa kila mara tunaongea, tunamtafuta, tunaona vile tunaendelea mpaka tuingie katika hiyo familia. Tunaanza na wewe mpaka sasa tuingie katika hiyo familia, tumalize hiyo mapepo yote iondoke, kwa maana Mungu anaweza akaondoa. Hakuna jambo ngumu kwake. Ama unaona namna gani?
Ni hivyo. Lakini sasa nilikuwa nataka ukiwa unatuombea, ombea sana nini shemko wangu Doreen, na uombe mtu kuitwa Raf.
Yeah. Yeah.
Tena uombe hiyo familia yote.
Yeah.
I wish kama unaweza sahau. Sasa sijui kama maybe utazishika tu hivyo. Raf,
Raf,
Doreen, Riaga na Bosco.
Yeah.
Umezishika
Raf, Doreen na Bosco na Riaga.
na Riaga. Yeah.
Sasa kuna kitu ambacho ningependa tukapate kufanya. Kwa sasa tutaomba na wewe. Alafu kisha tukiendelea sana nitakuja mpaka kutembelea kwa hiyo nyumba. Tuwaombee wote mmoja mmoja, kila mtu apate ukombozi wake. Lakini kwa sababu wewe ndiye ambaye umekuja, Mungu amekuelekeza, ninakwambia na ninasisitiza, you are the family deliverer. Wewe ndio ambaye Mungu ametuma kuokoa kizazi chako ama familia ambayo umetoka ndani. Kwa sababu nitaomba na wewe, na pia hao sitawasahau hata katika maombi wakati niko peke yangu. Mungu ataenda kuwatembelea na Mungu atafanya mambo makubwa. Na nataka niku encourage ninapotaka kuomba na wewe ya kwamba usiogope jambo lolote na usikuwe na uoga wowote katika maisha. Ati mara shetani ameamua kutumaliza. Hata ukisikia shetani akikukatisha tamaa kuja hapa kwa maombi, usikate tamaa. Ukisikia kuna unahisi ya kwamba hakuna kitu inafanyika, usikate tamaa. Wewe kuja tu maombi. Kuja tu maombi. Mungu anafanya kazi yake akienda polepole mpaka siku moja unastukia deliverance imeshaingia kama broad light na mmeshakuwa free nyinyi wote, na mkono wa Mungu umeshaingia katika maisha yenu.
Cause nilikuwa naangalia hata niende kwa hali ya mafichoni, lakini nikakuja nikajiuliza, sasa nikienda kwa mafichoni, shetani hutambaa kila mahali.
Devil is a spirit.
Itanisaidia aje?
Yeah. Devil is a spirit. You cannot hide the devil. Vile Mungu ni spirit, pia shetani ni spirit. So huwezi ukahide shetani. Hata ukipanda ndege uende USA, uende ng'ambo, ati unaenda kujificha. Atakaa na wewe hapo kwa ndege, uende huko ng'ambo na yeye. So hakuna, hata ukienda kwa mganga, mganga naye hawezi, kwa sababu ni maroho ambayo inafanya kazi pamoja. So hawezi piga hiyo roho kwa sababu yeye anafanyia kazi nguvu kazi ya giza. So hawezi piga nguvu za giza. So kwa Mungu peke yake ndio kuna light. So wakati ambapo umeshaamua ya kwamba nataka nipigane, sasa hii ni vita ambayo unapaswa kupigana hii vita mpaka dakika ya mwisho, useme ya kwamba sitainua mikono. Yeah. Hii ni vita na mimi nimeko hapa kushika mkono mpendwa. Tupigane hii vita. Hii ndio kazi ya mchungaji. Kazi ya mchungaji ni kusaidia wale watu wanyonge ambao wamekosa tumaini, ambao wamepigwa na shetani wakapepetwa. Anasimama na wewe mpaka dakika ya mwisho, mpaka aone ya kwamba umeshinda vita. Bwana asifiwe. Unanipata mzuri? Yaani niko tayari kusimama na wewe katika hii vita mpaka tutokelezee ng'ambo ile ingine kama umekuwa zaidi ya mshindi. Kwa hivyo kuwa na ujasiri. So kabla tuombe, uko na jambo lingine?
Ni hiyo tu. Na maybe hata kama utakuwa na kitu kingine ambayo nikiwa naenda mara wewe unasikianga ukienda kwa pastor kuna venye huwa maji zingine huwa wanapeanga. Maybe hizo sijui kama we mwenyewe unakuanga naye vitu kama
Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Mimi siuzi mafuta, siuzi maji, siuzi vifagio. Mimi nakuuzia Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Maana ukibeba Yesu umebeba mambo yote. Lakini kwa mfano nikikupatia maji, nikwambie hiyo maji utakuwa unanyunyizia nyumba ndio ulale, alafu hiyo maji mwagike kwa barabara, utakuwa mgeni wa nani?
Hakuna.
Shetani atakupiga kesho. Ama nikupatie kifagio, nikwambie uende ufagie mapepo kwa nyumba, alafu hiyo kifagio Ipotee kwa barabara. Si mapepo utafagia na nini tena? Lakini kupuuzia Yesu Kristo aliyekufa akafufuka. Bible inasema ya kwamba aliteswa ili ya kwamba sisi tupate uponyaji. Alipigwa kwa mapigo yake ili ya kwamba tupokee uponyaji. So jambo la muhimu kwanza ni wewe kuwa na imani ya kwamba wewe umeshashinda. Hata usikuwe na ile imani ya kushindwa, tena ukitoka hapa uanze kuwa na shaka kwa barabara ati mapepo itanigonga ama tena nitanyongwa. Hapana, toka hapa na ujasiri useme confess the word of God, confess I am more than a conqueror. Nakupatia mistari ya confess. I am more than a conqueror. No weapon formed against me shall prosper. That is the word of God. Confess hiyo mistari na Mungu atasimama mbele yako na kupigania. Mpendo, nakwambia mimi sitakuuzia mchanga. Mimi nakuuzia Yesu Kristo ambaye anaokoaga watu, anawainua. So usikubali hata ukienda kwa pastor yote akwambia atakupatia mchanga uende umwage mahali ama ufanye nini. Hapana. Yesu Kristo ministry yake hakuwa na mambo mengi ya sarakasi mingi. Alikuwa anahubiri injili na anaponya watu, na hakuwa anatumia kitu chochote, element yoyote ama material yoyote kwa sababu ya kufanya ministry yake. Na hivyo ndivyo mimi ninavyofanya kazi yangu, na kupitia hiyo Mungu ameokoa watu wengi, akaponya watu wengi na akaleta matumaini katika familia ambazo hazikuwa na matumaini. Kwa hiyo nataka nikwambie mpendwa, wewe amini Mungu ambaye anakuhubiria na uamini Yesu, kifo chake na kufufuka msalabani, na mambo yako yatakuwa sawa.